Dhirar bin Dhumra al-Kinani min ashabi amiri al-mu'minin Ali alayhi salatu wassalam. Leo tunamzungumzia sahaba huyu adhim, sahabiyun jalil, sahaba mkubwa huyu ambaye ni katika masahaba watiifu wa Amirul Mu'minin Ali alayhi salatu wassalam. Dhirar al-Kinani aliishi maisha magumu baada ya Amirul Mu'minin Ali, kipindi ambacho Muawiya bin Abi Sufyan, kama tunavyomfahamu Muawiya, min ashaddi nnasi adawatan li ahli baiti Rasulillah, ni mtu muovu aliyekuwa adui mkubwa katika maadui wenye kuwachukia kizazi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa alikuwa anafanya kazi ya kuwaita maswahaba wa Amirul Mu'minin Ali pamoja, akifanya kazi ya kuwahadaa wale ambao watakubali kupokea pesa wawe upande wake, wale ambao watakubali kuungana naye, alikuwa akifanya kazi kama hiyo. Siku hii ama siku ya leo ilikuwa ni zamu ya Dhirar ibn Dhumra kuitwa kwa Muawiya kwa ajili ya mambo kama hayo. Dakhala inda Muawiya fi Sham, Dhirar aliingia kwa Muawiya katika mji wa Sham. Katika siku hiyo Muawiya ameandaa baraza lake. Faqala lahu ya Dhirar sif li Ali bin Abi Talib hatta kaannani arahu andhuru ilayhi. Muawiya anamwambia Dhirar ibn Dhumra al-Kinani, nisifie Imamu Ali, nipe sifa za Imamu Ali mpaka nihisi ninamuona. Dhirar anamwambia nisamehe, siwezi kufanya hivyo. Lakini Muawiya anamwambia la budda min dhalika la afik, mimi nataka ufanye hivyo na siwezi kusamehe, nataka kusikia hizo sifa za Imamu Ali. Dhirar anakataa kwa sababu anamjua huyu mtu ni mwadui mkubwa wa Ahlu Baiti Rasulillah. Yeye ameshiriki katika mauaji ya Imamu Ali alayhi salatu wassalam. Yeye ndo alimuua al-Imamu al-Hasani alayhi salam. Leo anataka muwasafat Sayyidi wa Maulaya Amirul Mu'minin Ali, ndo maana Dhirar anakataa. Lakini Muawiya alipomwambia siwezi kukusamehe, Dhirar akasema ila idha la budda min dhalika falakad kana wallahi amirul mu'minina ba'ida al-mada shadida al-quwa yaqulu faslan wa yahkumu adlan yatafajjaru al-ilmu min jawanibihi wa tantifu al-hikmatu min nawahihi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Anasema kwamba Sayyidi wa Maulaya Amirul Mu'minin Ali alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, alikuwa ni mtu anasimamia kauli zake, yaqulu faslan wa yahkumu adlan, na alikuwa akiwahukumu watu kwa uadilifu, akimaanisha kwamba Muawiya sio muadilifu. Yatafajjaru, alikuwa elimu inatiririka, ana elimu kubwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni yeye Imamu Ali alayhi. Hata katika hadithi tunasoma katika Nahjul Balagha tunasoma kwamba Imamu Ali ndiye ambaye alipata ushujaa wa kusimama mbele ya watu akasema kwamba saluni saluni qabla an tafquduni fala ana bituruqi samaa alam minni bituruqi al-ard. Imamu Ali ndo aliyepata ushujaa huu wa kuwaambia watu kwamba niulizeni, niulizeni kabla hamjanikosa, kwa sababu mimi tukisema njia za mbinguni ninazifahamu zaidi kuliko njia za ardhini. Niulizeni chochote, mimi nitawajibu. Ndio maana Dhirar anazungumza, anasema yatafajjaru alilmu min jawanibihi wa tantifu alhikmatu min lisanihi. Elimu na hekima na busara zinatoka katika ulimi wake. Muwasafati Amirul Mu'minin Ali. Katika baraza hilo la lainu Muawiya, Muawiya aliyelaaniwa, Dhirar ibn Dhumra al-Kinani anaendelea kuzungumza muwasafati wa Amirul Mu'minin Ali, anasema yastauhishu min ad-dunya wa zuhuratiha wa yastanisu billaili wa wahshatihi. Anasema Imamu, dunia pamoja na uzuri wake tunaoona, majumba tunayoyaona, Imamu Ali hakuwa anaipenda hiyo dunia, lakini alikuwa anasikia faraja, akisikia furaha pale panapoingia usiku na giza lake, kwa sababu anafahamu kwamba atatumia muda huo katika kufanya ibadati mbalimbali, katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kana wallahi ghazira al-abara tawila al-fikra yuqallibu kaffahu wa yukhatibu nafsahu wa yunaji rabbahu yujibuhu min al-libasi ma khashun wa min at-ta'ami ma jashaba. Hadhi muwasafati Amirul Mu'minin Dhirar Al-Kinani. Katika baraza hilo la Muawiya anawaeleza kwamba Imamu Ali alayhi salam alikuwa ni mtu mwenye fikra nzuri, alikuwa ni mtu ambaye hapendi vitu vya gharama, vitu vya starehe. Alikuwa chakula chake ni chakula cha kawaida ambacho mtu yoyote anaweza akakila wa hali ya chini. Nguo zake zilikuwa ni nguo za kawaida, hata ukimuona hivi huwezi ukajua kwamba huyu ni Amirul Mu'minin Ali mpaka yeye mwenyewe aweze kusema kwamba mimi ni fulani. Katika kisa, lamma rajaa al-Imamu al-Hasan wal-Imamu al-Husain min dafni abihima Ali alayhi salam. Kisa hichi ninakileta siku moja wakati anarudi al-Imamu al-Hasan na al-Imamu al-Husain kumzika baba yao Amirul Mu'minin Ali alayhi salatu wassalam. Qubaila dukhuli al-Kufa, kabla hawajaingia katika mji wa Kufa, wanaona kuna nyumba fulani, wanaenda al-Imamu al-Hasan wal-Husain alayhim assalam. Katika nyumba ile wanamkuta mzee mmoja. Mzee amechoka, hali yake ni mbaya. Al-Imamu al-Hasan alayhi salam anamchukua yule mzee anamuweka katika mikono yake, kisha anamuuliza swali moja, man anta ya sheikh, ni nani ewe mzee, mbona upo katika sehemu hii? Hauna familia, hakuna watoto, hakuna nani, wewe ni nani? Yule mzee anajibu anasema, ana lastu min ahli al-Kufa, ana gharib jitu huna alana shahr. Anasema mimi sio katika watu wa mji wa Kufa, mimi nimekuja hapa sasa nina mwezi mmoja. Wa kana hunaka rajulun alayhi simahu al-anbiyai wa malamihu salihin yataahada ziyarati kulla yaumi yatini bit-ta'am yatini bish-sharab wa hatta malabisi kana yaghsiluha. Yule mzee anasema mimi ni mgeni hapa, katika siku hizi tatu nimekaa, mwezi mzima niko hapa, kuna mtu alikuwa akinijia. Yule mtu alikuwa ananiletea chakula, ananiletea maji, na kuna wakati fulani hata nguo zangu alikuwa anakaa namuona ananifulia. Al-Imamu Al-Hasan alayhi salam anamuuliza yule mzee, ama saalta an ismi, katika huo muda wote huyo mtu anakutembelea, anakuletea vyakula, vinywaji, anakufulia na nguo zako, umeshawahi kumuuliza jina lake, anaitwa nani? Yule mzee analia, Al-Imamu Al-Hussein alayhi salam analia, tayari wameshajua. Yule mzee anajibu anasema, ana saaltu an ismi, kuna wakati fulani nilimuuliza kwamba wewe ni nani? Yule mtu akanambia, ana rajulun salih, mimi ni mtu mwema, ana abdun salih, mimi ni mja mwema, lakin alaihi simahu lambiyai wa malamihu salihin, lakini huyo mtu ana alama za mitume, Ana sura nzuri ya kwamba ni mtu mwema. Hakuniambia jina lake, ameniambia kwamba yeye ni mtu mwema. Fabaka al-Hasanain, wakaendelea kulia al-Imamu al-Hasan wal Hussein. Al-Imamu al-Hasan anamwambia yule mzee, adhamallahu laka ajra ya Sheikh, hadha amirul mu'minina Ali bin Abi Talib. Allah. Anamwambia, ewe mzee, Mwenyezi Mungu akulipe ujira wako. Huyo aliyekuwa anakutembelea muda wote huo ni kiongozi wa waumini Amirul Mu'minin Ali. Wa aina huwa al'an? Mzee anauliza sasa hivi yuko wapi? Akhbaruhu bil khabari, wakamweleza kwamba ndo tunatoka katika mazishi yake. Tukija katika kisa chetu, Dhirar ibn Dhumra al-Kinani anaendelea kutaja muwasafati Amirul Mu'minin Ali aliposema kwamba yeye anakula chakula cha kawaida, anavaa nguo za kawaida, kisha akamwambia Muawiya kwamba kana wallahi fina ka ahadina, yani wahid minna, yudnina idha atainahu wa yujibuna idha saalnahu wa kunna ma dunuwihi minna wa qurbina minhu la nakadu nukallimuhu lihaibatihi wala narfau ayunana ilaihi li'azamatihi. Dhirar anamwambia Muawiya kwamba Imamu Ali alayhi salam alikuwa ni mtu kama sisi, tukikaa pamoja you cannot see the difference. Yeye ni kama sisi tumekaa sehemu moja, hana tofauti yoyote. Tunapomuendea na yeye anatujia, si ndio eh? Lakini tunapomuomba anatujibu. Alikuwa ni mtu wa sifa hizo, lakini anamwambia wallahi, ninakuapia kwa Mwenyezi Mungu, maadunuwihi minna wa qurbina minhu la nakadu nukallimuhu lihaibati, kutokana na ule utukufu wake, anavyoishi na sisi, anavyotujia. Anasema tukikaa naye hatuwezi kumzungumzisha kwa sababu ya haiba yake, na wala hatuwezi kunyanyua macho yetu kwa ajili ya utukufu wake. Fa in tabassama fa an mithli lu'lu'il mandhum yu'azzamu ahla ad-din wa yuhibbu al-masakin la yatma'u al-qawiyyu fi batilihi wala yai'asu adh-dha'ifu min adlihi. Imamu Ali Dhirar anamsifia katika kile kikao cha Muawiya, anasema kwamba lau kama utafanikiwa kumuona Imamu Ali anatabasamu, ukaliona tabasamu lake, fa anil lu'lu'il mandhum, ni sawasawa na lulu yenye kung'aa imewekwa sehemu inang'aa, ni sawasawa na hiyo. Ndio maana Dhirar, yule mzee ambaye Imamu Ali alikuwa akimletea nguo, yule mzee ambaye Imamu anamfulia nguo zake, anasema nimemuuliza jina lake hajaniambia, lakini ana sifa za mitume wa malamihu salihin. Nilipomuuliza jina lake, tunakumbuka katika kile kisa, ndo hapa anasema akitabasamu ni kama. Na katika moja ya sifa zake pia anasema yuhibbu yuadhimu ahla din. Imamu Ali alikuwa akiwaadhimisha mashekhe, akiwaadhimisha watu wa dini, akiwatukuza. Wewe ukiwa ni mshika dini, mcha Mungu, Imamu Ali alayhi salam alikuwa akikutukuza, akikupa nafasi kubwa. Na wakati huo huo wa yuhibbul masakin, tunafahamu Imamu Ali alivyokuwa anapenda mayatima. Kuna visa vingi, kuna mambo mengi. Usia wake pia katika siku Imamu Ali amepigwa shahada yake, anaondoka katika hii dunia, amehusia kuhusu mayatima. Wote tunafahamu hilo.